Sisi wote ni sawa, tumeumbwa sawa wawili, mwanamke na mwanaume. Wai mama haki zake anakosa. Ulitangulia kuumbwa wewe ni sawa, ila bado wote tuko sawa. Mama nalia, hana msaada, wote wamemtenga, yani asikilizwi hata ongee nini. Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama, kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri, ndizo zinazowatesa kina mama.
Kesho tena, kesho tena.
Una nini wewe? Mbona umenuna? Umechapa shuleni? Sasa nini?
Nitazame mwanao mama.
Una nini?
Angalia vizuri sare zangu za shule. Unazionaje? Ni sawa kweli mimi mwanao kuwa katika hali hii? Nimeambiwa nisiende shule mpaka nitakapopata sare za shule sahihi.
Esther mwanangu. Hem, nenda kaongea na babako, labda atakuwa na jibu la kukwambia. Kwa sababu hali halisi kama unavyoiona. Nenda kaongea naye. Amekujibu nini?
Sijaongea naye chochote.
Kwa nini?
Umeiona sura yake lakini? Naomba niongee naye kesho kwa muda wako utaongea na baba. Au sina haki ya kulalamikia kuhusu mahitaji yangu ya shule?
Una haki mwanangu, kuwa na amani.
Naomba mkubaliane na baba. Mniangalie mimi na masomo yangu pamoja na muonekano wangu kama binti.
Kama unavyomjua baba yako mwanangu. Sio mgeni kwako.
Anajua kuhusu nini?
Kupe, ninaongea na binti yangu.
Na Esther kagundua nini kuhusu kupendeza? Eh? Mahinda unaniharibia mwanangu.
Kumharibu na nini?
Umeshamtafutia wanaume. Ndio maana naona aibu, anataka kupendeza. Unajua matokeo kitatokea nini?
Hatujui.
Haujui eh? Utaletewa mjukuu hapa nyumbani na hautoamini.
Kwa hiyo akiwa hivi alivyo, hao wanaume hawawezi kumtamani.
Watamtamani vipi? So utamuona kama mshamba tu huyu.
Wazazi wangu, nina habari njema kwenu.
Nini tena mwanangu?
Sitaenda shule mpaka mtakaponunulia mahitaji yangu muhimu.
Tukomeshe mwanangu Esther. Tena hata ukitaka ujue tatu chola kama mako alivyojichola. Kaondoka tu mjini hapo kufanya kazi za ndani miezi miwili. Karudi hapa kajichola chola hapa kama lamani. Pumbavu. Fanyeni maya mnavyotaka. Mama mnaniletea dharau hapa mimi kijijini hapa. Tega huko vile. Nani atakayesema hapa nani? Kama kupe. Ni kupe. Mimi ndio kupe, hakuna kupe mwingine. Twende twende wewe. Mimi wewe kama mimi ndugu yangu. Shilingi ngapi? Ah. Mimi wewe koma koma. No, pigia mimi kelele.
Siwezi kumpigia mbuzi gitaa wakati hawezi kucheza.
Unataka kusemaje Kupe?
Kila siku unaongea kitu hicho hicho, lakini bado mtu unaendelea kukifanya.
Hapana, maisha ni kusaidiana.
Kusaidiana? Wewe umesaidiana kwanza uanze mboga mboga zako kulimalima hapa na biashara zako? Umesaidiana katika familia hii?
Inauma sana kuona ni mwepesi kusahau kiasi hicho.
Kwa unanifanya mimi sina akili.
Mara ya mwisho nilikupa shilingi ngapi ukadai unataka kufanya biashara?
Si 200,000 hivyo.
Unajua zilitoka wapi?
Sio kazi yangu kujua.
Pesa zangu unazihitaji, lakini kazi inayonipatia hiyo pesa hutaki nifanye. Uko sawa wewe mwanaume?
Utafanyaje kazi ukiwa mwanamke bila ruhusa yangu mimi?
Mwanamke ana mapungufu gani ashindwa kufanya kazi?
Sasa subiri. Kama unaweza kufanya hivyo, fanya kazi zako, biashara yako, hela unipe mimi, halafu mimi niweze kukupangia masharti ya kutumia hizo pesa.
Kwa sababu mimi siwezi kuzihifadhi.
Kwa hiyo unataka unifanye mimi sina akili eh? Wewe ni mjanja sana eh? Kunishinda mimi ujanja eh?
Mama nalia, hana msaada, wote wamemtenga, yani asikilizwi hata ongee nini. Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama, kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri, ndizo zinazowatesa kina mama.
Vipi mama, naona leo umeamua kurudi darasani.
Ndiyo. Wewe si umekataa kusoma kwa sababu ya jambo dogo tu.
Kwa mama hapo unafanya nini?
Nimeamua kujiunga kwenye kikundi cha kina mama. Kikundi ambacho tunakopeshana ili kujikwamua sisi wenyewe.
Kwa ndio amekupa kazi ya kuandika hicho unachoandika hapo?
Hapana. Huu ni mpango kazi kwa ajili ya mkopo niliouomba.
Sasa hayo maandishi na mkopo uliochukua vinahusiana nini?
Wanahitaji kujua baada ya kuchukua huo mkopo nitaufanyia kitu gani.
Mama, fanya kunijibu tu. Haya, hiyo pesa ukishaipata mpango kufanyia nini?
Nimepanga kununua mashine ya umwagiliaji ili kuboresha kilimo changu cha mboga mboga.
Nilijua tu. Hivi mama, kwa nini huwa mnapenda kujifikiria nyie peke yenu pamoja na baba? Vipi na mimi kwa upande wangu kama mtoto wenu?
Esther mwanangu, pole. Nimepanga kununua mashine ya umwagiliaji, lakini pesa inayobaki nitanunua mahitaji yako ya shule.
Wow mama, ndio maana nakupendaga mamangu. Sasa acha nikusaidie kuandika hicho unachoandika hapo ili wewe kumaliza upeleke haraka iwezekanavyo. Sawa mama?
Sawa mwanangu.
Sasa mama, hapa tunaandika nini?
Hapa wanahitaji kujua nikishachukua mkopo nitaufanyia kitu gani.
Kwa hiyo niandike utanunua mashine ya umwagiliaji na pesa itakayobakia utanunulia mahitaji yangu ya shule.
Ha? Andika kwamba baada ya kununua mashine pesa itakayobaki nitanunulia mbegu. Kuhusu masuala yako ya shule, niachie mimi mama yako, nitajua cha kufanya. Sawa.
Alafu mama, nimekumbuka. Hivi kwa nini baba anakukataza usifanye kilimo cha mboga mboga wakati pesa inayopatikana muda mwingine naona kama inasaidia kuendesha familia?
Esther mwanangu, masuala ya baba yako niachie mimi, nitamalizana nayo, sawa?
Mainda, unachotakiwa kujua hii pesa ni wanakikundi. Hivyo unatakiwa kurejesha ili wenzio nao wapate tena. Au hata wewe mwenyewe pia ukope tena.
Uhakikishe hiyo pesa unatumia kwa matumizi uliopanga. Usitumie kwa matumizi ya dharura. Itakugharimu mwisho wa siku.
Tutakuwa tunakufuatilia kwa kina maendeleo ya matumizi yako na uhakikishe unaanza kurejesha kama mkataba wetu unavyosema.
Nimewaelewa na ninashukuru kwa niaba ya kikundi kizima kwa kuniamini. Na waahidi sitawaangusha.
Kakopi hizo notes alafu kesho urudishie daftari langu, sawa?
Lakini umeshindwa kuniambia kwa nini hauji shule ili hali una bidii kiasi hiki.
Sare zangu za shule nadhani unazifahamu vizuri tu. Pia mfuko wangu wa madaftari na viatu vyangu najua huwezi ukavisahau. Yaani kiufupi ni changamoto tu za kifamilia ndio zimenifanya mimi nishindwe kuja shule.
Umeongea na wazazi lakini kuhusu hili?
Baba yangu sio baba bora kwangu wala sio mume bora kwa mama yangu. Yaani hatujali kwa lolote.
Pole sana Esther. Kwani mama Nesi anafanya kazi pia?
Nikisema baba yangu sio mume bora kwa mama yangu, nitosha wewe kuelewa. Tafadhali naomba ibaki hivyo.
Mwakulu musenga singanda. Mwakulu musenga singanda. Ukaye kuna mukulu yumoja baba mbela jana kakala nyama yake. Ukamulongele nyembela. Ukamulongele nyembe na bae kumwidu yaje inyama ino na mleke ndiye nene mwe. Na ukaye kuna mkulu mwenye.
Kupe si kapata wapi leo mpaka analewa kiasi hiki jamani? Mimi sijawahi kumuona, ndio kwanza leo namuona hivyo.
Inaonekana ana pesa sana siku ya leo.
Ndio maana leo kila anayemuomba anampa bila hata kinyongo.
Wakati mwingine huwa anakaa hapa mpaka anatia huruma kwa kuombaomba kwa marafiki zake. Kupe, taratibu.
Amna, amna.
Pole sana.
Lucy, niko fiti kama kirikiti. Si wanataka kuniua? Wanataka kuniua mimi kisa na pesa. Sasa Lucy, ngoja niue vizuri mimi. Mama Kombo, wape pombe hawa wote wanywe na wapita njia wote. Mimi na pesa.
Haya. Nimeshawapa.
Sawa.
Sawa.
Sawa. We nani we? Chibena, Chinoge mwana nani?
We Kupe. Wewe hapo sio chooni bwana hebu. Bwana.
Usimzuie. Mwache akojoe, atakasirika huyo. Ataondoka na hela zake. Tunapata wapi hela?
Kwa hiyo kwa sababu ananunua pombe ndo afanye anachojisikia hapa kweli?
Mwache afanye anachokitaka, mimi sina tatizo. Mradi ana hela. Hata kama akitaka enda kalale na wewe Lucy. Mimi hapa kwangu ruksa tu. Mnaingia ndani na wapisha, mnafanya yenu, mimi natoka nje, mkitoka pesa tunapata. Ukiwa na pesa hapa kwangu ruksa, kila kitu.
Kulala na mimi hilo halitaweza kutokea.
Hujui nguvu ya pesa, ndio maana unasema hivyo. Shauri yako. Kaa hivyo hivyo.
Wewe ndio maana nakupendaga sana Lucy. Wewe Lucy, wewe mwanamke mzuri sana. Huyu ndo mwanamke unayefaa kuitwa mke wangu wewe. Ona, ona. Bali Mungu anaumba. Acha kabisa madam. Madam Mungu anaumba. Wewe mama Makomba, wewe pombe, wewe pombe, wewe pombe. Wewe mamo nene mamo.
Jirani, nimekuja nahitaji msaada wako. Huku nikiamini kwako nitapata msaada.
Kama unahitaji pesa bwana, jirani kwangu umefeli. Kwa sababu mimi nimetoka kumwazima pesa mzee Sunko. Wala sio muda mrefu. Mtoto wake amelazwa hospitali ya mkoa na wala hana pesa ya matibabu.
Shida yangu wala si pesa jirani, ila nahitaji msaada wako.
Sawa, karibu.
Siku ukienda mjini, nahitaji nikuagize mashine ya umwagiliaji. Nimechoka kubeba ndoo za maji.
He! Umefika huko. Hongera sana jirani. Hongera, ile mashine inauzwa ghali sana. Wewe umepata wapi pesa ya kununulia hiyo mashine?
Hapana, ni bei rahisi tu. Lini unaenda mjini?
Mungu akijalia naweza kwenda kesho kutwa. Lakini sasa mimi huwa sina kawaida ya kubeba mizigo ya watu.
Ah, jirani, hata mimi
Wewe ni nani? Yaani wewe huwa unapenda sana mambo yako watu wakusaidie. Lakini wewe mambo ya wenzio hutaki kabisa yani kuwasaidia. Sasa wewe nenda tu.
hata sikuelewi unamaanisha nini. Mara ninapenda kufanyiwa vitu ambavyo wengine sipendi kuwafanyia.
Ukumbuki mwezi uliopita nilikwambia nini wewe? Au unajifanya umesahau ili nikukumbushe?
Nilishakwambia hicho kitu mimi siwezi.
Sawa. Haliwezekani eh? Basi kama hili halitowezekana, hata la kwako pia haliwezekani vile vile.
Jirani, naomba nisaidie.
Sasa wewe mjini upajui? Upajui mjini wewe? Kwa nini unashindwa kutoa hizo kwato zako ukaenda mpaka mjini, ukainunua hiyo mashine na ukaisafirisha mpaka hapa ili maisha mengine yakaendelea? Kwa nini usifanye hivyo?
Esther,
Abe mama.
jiandae twende mjini tukanunue vitu vyako vya shule, pesa imeshapatikana.
Sawa mama. Asante Mungu, hatimaye na mimi narudi shule. Sio atanichapa.
Nani amechukua pesa yangu ndani niambie? Humu ndani tunaishi watu watatu tu. Mimi, wewe na baba yako. Tangu asubuhi baba yako hakuwepo. Ni nani amechukua pesa yangu kama si wewe?
Unanionea mama. Kama ningekuwa nimezichukua ningekuwa tena nishaenda kununua madaftari pamoja na sare zangu za shule. Kwani mimi napenda kuwa katika hali kama binti? Nashukuru sana mama, asante.
Mna familia na mna watoto wadogo, wanayaona haya hivi wanajifunza nini? Mna familia na mna watoto wadogo, wanayaona haya hivi wanajifunza nini? Pambana, tokomeza unyanyasaji, maana ni mila za kizamani.
Karibu kaka.
Nataka kodi yangu, nimechoka kusubiri.
Naomba nivumilie kaka. Mume wangu ndo analishughulikia hilo. Labda kesho kutwa tunaweza tukakukamilishia hilo.
Unaona mimi mjinga sana eh? Mmeo yuko kule kilabuni anakunywa pombe, ananywesha kila mtu pombe. Wale anaonyesha ndio wenye nyumba.
Tokomeza unyanyasaji, maana ni mila za kizamani. Ninaamini mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimwamini ataishangaza dunia.
Sawa.
Soka eti no wabala walonga mumwe.
Wewe naye unaongea.
Wewe naongea mimi si lugha yangu bwana, na wewe watu wanywe pombe, wanywe.
Shika hela.
Lucy nini wewe? Mke adimu na pia sawa, kunyweni pombe, kunyweni pombe, mle mnywe. Nini Lucy? Lucy wewe ni mwanamke mzuri, eh? Anajua ayo kojo kwamba ikaimbo ari. Molola kunyweni wewe makomba.
Mta Makomba.
Ne mwabalala hamna leo. Oya, mabombe, makomba. Wale wote pombe hao wanywe.
Mwanangu naye
Wewe shika hii sasa. Feri, shika hii.
Si wewe. Lucy mbona hivyo jamani? Manake mtaniua nyinyi wewe wewe.
Kimewaka.
Huyu haendi kokote mpaka anipe hela yangu.
Mimi hainihusu. Mwache mume wangu haraka.
Mwache, nikimwachia hapa na kuja nyumbani kwenu na polisi, usiniletee ujinga na hela yangu wewe.
Mtaniua bwana, mtaniua.
Nipe hela yangu. Ebo. Hapa sasa mnaweza kuondoka. Naletea sana biashara wapumbavu.
Ninaamini mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimwamini ataishangaza dunia. Sikia, mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimwamini ataishangaza dunia. Tuwapende, tuwatunze na tuwalinde.
Nawapa siku mbili. Mkishindwa kulipa kodi yangu na muhame. Mnafanya ujinga gani huu?
Sisi wote ni sawa, tumeumbwa sawa wawili, mwanamke na mwanaume. Wai mama, haki zake anakosa. Ulitangulia kuumbwa wewe ni sawa, ila bado wote tuko sawa.
Kunywa maji mama.
Mama nalia, hana msaada, wote wamemtenga, yani asikilizwi hata ongee nini.
Najua unapitia wakati mgumu sana mama yangu,
Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani
lakini naomba uendelee kuwa jasiri. Natamani siku moja uje kuwa mfano kwangu na kwa wanawake wenzako hapa kijijini mama.
ndizo zinazowatesa kina mama.
Tena wewe pumbavu wewe. Tena nikikwambia uje baa kule jana kunipigia makelele na kunidhalilisha mimi na kunitutusa mpaka nyumbani huku. Eh? Kwa huku unajua mimi nimelewa, sijui chochote. Pumbavu wewe. Na wewe popo hapo kwa sababu hujaenda shule.
Sina sare za shule baba.
Si za shule baba, mama unajifanya mfanya biashara na mkulima hapa. Kwa hiyo siku kununua hizo za shule zako hizo. Na wewe mtoto wa kike hahitaji kusoma sana. Mimi nataka wakwe hapa.
Asante. Ujambo binti?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba. Babako nimemkuta?
Ndiyo.
Kupe. Kupe. Unahitajika haraka sana ofisi ya mwenyekiti wa kijiji.
Sawa, tangulia nakuja.
Tena ufanye haraka.
Esther,
Abe baba.
kamwite babu yako mzaa mamako na babu yako mzaa babako. Mwambie nawaita
Sawa, niwaambie waje wapi?
kwa mwenyekiti.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu, kufanya usuluhishi kati ya Kupe na mke wake Mainda ambaye amekuja kushtaki kwamba amepigwa na mume wake. Pia anamtuhumu mume wake kwa kumwibia pesa yake. Nadhani busara sasa tumpe nafasi Mainda aongee yeye mwenyewe kile kilichomtokea.
Mwenyekiti, nani alikwambia mwanamke anaruhusiwa kuongea kwenye kikao cha wanaume? Eh? Kabla sijafika mbali, nami nataka kujua huyu mwanamke amepata wapi pesa na yeye ni mwanamke?
Ni kweli. Anachoongea baba nataka niongee hicho hicho kwa sababu huyu ni mwanamke. Kila siku mimi namletea matumizi. Atapata wapi hela kama sio awala? Ndio maana analeta dharau. Huyu ana awala.
Maswali yote hayo tumpe nafasi Mainda, atajibu kwa ufasaha.
Mwenyekiti, mbona urudishe maneno nyuma? Hakuna haja ya kuyafanya haya hata sekunde hii moja. Ila kwa sababu amejileta mwenyewe kushtaki, ina maana amejishtaki mwenyewe kwa mwenyekiti wa mtaa. Cha msingi hapa hahukumiwe kutokana na kosa lake, apewe adhabu itakayomfanya awe na adabu. Tumelipa ng'ombe wawili sisi kwa babake huyu. Leo analeta ujinga ujinga hapa. Huenda kosa si la kwake, kosa la wazazi wake. Anapaswa huyu baba alipe ng'ombe hawa wawili kwa kosa la kuto kumfunda binti yao.
Kwa kweli mimi naomba tusifike kwenye hizo adhabu. Mimi ni mzazi wa Mainda. Najisikia aibu sana kwa sababu mwanangu ni binti mkubwa sana na anafahamu kila kitu kuhusu mila na desturi za kijijini kwetu, lakini sijui amepatwa na pepo gani. Wazee wenzangu, mimi naomba mnilie radhi katika hilo.
Hapana, no. Kwa kuwa katuleta hadi hapa, lazima adhabu aitumikie.
Na kwa kosa kama hili, mzazi unatakiwa kulipa fine ya mbuzi huyu mmoja au 50,000. Ukishindwa, umevunja ndoa ya binti yako kwa mikono yako mwenyewe.
Jamani, mimi nakubaliana na maongezi yenu ambayo mnayoyasema. Nipo tayari kulipa hiyo faini ya mbuzi mmoja ili kunusuru tu ndoa ya mtoto wangu. Nampenda sana binti yangu.
Mama Esther, leo utakwenda kwenu na baba yako, kurudi kwa mume wako mpaka hapa mtakapoleta mbuzi wawili kwa mzee Bwato.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki nina jambo la kushauri wazee wangu. Hizi mila ni za zamani, zilishapitwa na wakati. Kwa mimi nashauri ya mambo ya mila na desturi hizi ambazo hazifai, kwani tusiyaache?
We. We. Mimi ndiye mzee Bwato hapa. Hakuna mila potofu hapa.
Alafu kumbuka kwamba sisi tumekuchagua wewe. Yaani mtoto mdogo wewe saizi yangu mimi.
Hebu twende.
Wewe vipi ndugu yangu wewe?
Wewe mzee Bwato.
Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama,
Twende bwana.
kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri,
Lakini baba, umewezaje kuwakubalia kuwapa mbuzi?
ndizo zinazowatesa
Hivi una akili wewe? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe kumbe ni mpumbavu eh? Sasa kama au mbuzi ananishinda ndio ningeweza kuwapa ng'ombe.
Sawa baba, lakini
Lakini nini maraya wewe? Kumbe ni mpumbavu eh? Ni mjinga eh? Mimi nilitegemea kwamba utatupatia sisi baraka wazazi wako. Hivi nimezaa nini mimi? Matokeo yako unatuletea mikosi tu. Kwanza naomba nikuulize swali moja. Wewe pesa umeitoa wapi?
ni pesa ya kikundi, tena ya mkopo baba.
Nyumbani.
Pambana, tokomeza unyanyasaji, maana ni mila za kizamani.
Haya ndio malezi uliyompa mtoto wako Mama Mainda.
Baba Mainda, amefanya nini mtoto?
Mainda, umefanya nini?
Yaani mwanao anajifanya kama hajui kabisa taratibu na mila za desturi za hapa kijijini kwetu. Amenyanyua miguu yake moja kwa moja mpaka kilabuni kwa mumewe kwenda kumdhalilisha mbele za watu kibao kwamba eti amemwibia pesa yake.
Mainda, umewezaje kuyafanya haya?
Kwani ameishia hapo?
Amefanya nini?
Amempeleka mumewe kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mainda, anayosema babako ni ya kweli?
Unaona? Unaona mambo ya wanawake? Unaona sasa? Ina maana mimi naweza nikamsingizia mtoto wangu mwenyewe niliyomzaa, niongee maneno ya uongo ili iweje?
Sina maana hiyo mzee Ngowe. Nashindwa kuamini haya ambayo unanieleza.
Tumeshatozwa faini ya mbuzi mmoja hau 50,000. Na inatakiwa leo hii haraka sana iwezekanavyo kabla jua halijazama. Si utaitoa wapi?
Mama.
Zuberi, umenishtua ujue.
Kwa nini uko hapa?
Naona dunia inazidi kunielemea na hata sasa sijui nifanye nini.
Kuna shida nyingine kubwa zaidi uniambia siku ile?
Shida zangu hazijawahi kuwa ndogo na hata sasa sitaki kurudi nyumbani.
Utaenda wapi sasa?
Hata sijui.
Usipojua we unataka kwenda, kuna mtu mwingine anaweza kujua.
Yaani hata sielewi kwa nini nilizaliwa na baba yule.
Usimkufuru Mungu Esther. Wewe endelea kuwa na imani tu, kwa sababu hili linapita tu.
Kwani kwenu hakuna watoto wa kike?
Mbona uliza hivyo?
Ningekuja kuishi na wadogo zako ili angalau na mimi nipate amani ya moyo.
Najaribu kuvaa viatu vyako lakini havinitoshi. Na kwa bahati mbaya sana, kwa upande wa familia yangu, mimi ndo mtoto wa mwisho kuzaliwa. Waliobaki ambao ni dada zangu wakubwa wameshaolewa na wana familia zao tayari.
Viongozi wenzangu, naombeni mnipe taarifa ya maendeleo wana kikundi waliokopa pesa kwenye kikundi chetu.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi kama katibu nimefuatilia kwa kina maendeleo ya wanakikundi wetu. Kiukweli wanaendelea vizuri sana na hali sio mbaya, na nimejaribu kwenda mbali zaidi, nikafika mpaka kwa baadhi yao, nikafika mpaka kwenye maeneo yao ya biashara. Kiukweli inatia moyo sana.
Nirudi kwa mweka hazina. Yeye ndio anajua nani anarejesha vizuri na nani harejeshi vizuri.
Nikipitia kwenye orodha yangu hapa, wadaiwa wanafika 15. Lakini kwa wiki hii wamerejesha wadaiwa 13, ambapo wawili hawajarejesha. Lakini mmoja na taarifa naye alipata msiba huko mjini. Kwa hiyo ameenda kuzika. Akirudi akasema atarejesha rejesho lake.
Huyo mwingine ni nani na ana tatizo gani?
Mainda hajarejesha rejesho lake na pia hakuna taarifa yoyote.
Na huyu si ndo lilikuwa rejesho lake la kwanza? Amepatwa na nini kwani?
Hata mimi sina majibu ya kujibu. Labda tumfuatilie tujue nini tatizo.
Mkweo pamoja alishindwa kumlea mtoto wake katika maadili mazuri, bado amefuata mila na desturi. Ameleta mbuzi kabla hata siku haijaisha.
We, yuko wapi baba?
Amefungwa huko nyuma anakula majani.
Yaani kama wasingefanya hivyo basi kungekuwa hakuna ndoa. Na wanabidi wao wangelipa ng'ombe hizi mbili kama mahali yetu baba.
Sasa nenda kamchukue mkeo.
Lakini baba,
Unataka kuniambia nini? Nenda kamchukue mkeo. Ikifika kesho utakuwa umevunja mila. Itakulazimu kulipa mbuzi hawa wawili kwa sababu inaonekana tatizo liko kwako.
Sina imani kabisa na Mama Esther.
Kwa nini?
Hanitoshi kuwa mke wangu tena kwa jinsi alivyonifanyia hivi baba.
Hata wewe unataka kuvunja mila yetu kwa makusudi?
Sina maana hiyo.
Una maana gani? Funguka basi.
Nataka kumwacha
Umepata mke mwingine wa kumuoa? Unahisi atakuwa zaidi ya Mainda?
Lucy.
Lucy ndio nani?
Kuna binti moja kule wanakouza pombe kwa Makomba.
Nampenda sana. Anavyoonekana anaweza kafaa kuwa mke wangu baba.
Kimila, unajua adhabu yako ukiamua kuachana Mainda kwa makusudi?
Nikumbushe baba.
Unatakiwa ulipe ng'ombe hawa wawili na uruhusiwi kuoa mpaka mkeo atakapoolewa. Imekuingia mwanangu eh?
Kwa maana ya bajeti.
Dada, huna kwako? Na hata kama una kwako, hupendi wageni. Naomba nisaidie mwanamke mwenzio jamani.
Mama yangu amekamatwa na mtendaji na baba yangu amekamatwa na polisi. Hivi kwa nini haya yanatokea sisi tu?
Usijali Esther, wataongea watayamaliza, kisha turudi nyumbani.
Mimi namwachia Mungu tu.
Huu ni usiku sasa, na kwetu huwa kuna mizimu ambayo inakataza kulala ukiwa umevaa nguo usiku.
Haina shida. Mimi ni mgeni ambaye mizimu yenu hainihusu kabisa. Kwa hivyo sitovua nguo.
Unakaidi maelekezo yangu, utageuka na kuwa mbuzi. Shauri yako.
Najua nachokitafuta na kwangu hautokipata kamwe.
Mainda, habari za huko utokako?
Salama za huko kwenu?
Safi, sijakuona tangu jana, ulienda wapi?
Kuhangaika tena mwanakombo, si unajua maisha yetu ya kuungaunga.
Basi kimenuka kwa nyumbani kwako.
Kuna nini tena jamani?
Mume wako tangu jana kalala kituoni. Vyombo vyako vyote vipo nje. Baba mwenye nyumba wako anataka pesa yake, anataka na nyumba yake.
Mume wangu, uko sawa?
Hapana. Polisi sio kuzuri. Nimejifunza kitu.
Ilikuwaje hadi ukakamatwa?
Baada ya ugomvi na kiongozi wako wa kikundi.
Ni nani amekutolea dhamana? Sababu najua kuingia ni bure, kutoka na pesa. Na kwa jinsi ulivyo, huna hata 100 mfukoni.
Nimeongea na mkuu wa kituo. Kanitoa kwa dhamana.
Akakubali?
Ndio maana tupo hapa, ila kwa sharti moja.
Sharti gani? Pesa?
Hapana. Wameniambia nirudi Jumatatu saa 2 asubuhi.
Kufanya nini tena? Mbona wanapenda kukuza mambo?
Waende wakaangalie kesi kama anaweza kaenda mahakamani au la.
Nitafanya jambo.
Jambo gani?
Nitakwenda kuongea na mwenyekiti wa kikundi, nijue ni namna gani ya kuweza kumaliza hii kesi.
Kufuta kesi wakati...
Najua wananidai, lakini haimaanishi kwamba nishindwe kukuokoa wewe mume wangu. Hata hivyo nimesahau kukuuliza jambo moja.
Jambo gani?
Baba na mama walikuja kukuona polisi?
Nimejifunza mengi. Nitakwambia.
Najua mume wangu amewakosea sana. Nimekuja kumwombea msamaha. Ikiwapendeza mfute kesi.
Kwa kweli mimi siwezi kukubali. Kwa udhalilishaji alionifanyia, siwezi kabisa kukubali.
Nakuomba sana dada yangu. Yule ni mume wangu. Pamoja na mapungufu yake yote atabaki kuwa mume wangu. Naomba mnisaidie katika hili.
Kwanza kwa nini unamzungumzia sana mume wako badala ya kuzungumzia swala la marejesho ya pesa ya kikundi?
Habari.
Salama.
Marahaba, karibu.
Asante. Naitwa Rosie. Nimetokea shirika la kutetea wanawake Tanzania. Naitwa TWT, yani Tetea Wanawake Tanzania. Naomba kuongea na Mainda.
Nini kinaendelea hapa? Na huyu mgeni na Mainda wamefahamiana vipi mpaka anakuja kumtafuta hapa?
Kuna mtu anaweza kujibu swali lako hapa?
Hakuna asiyejua kuhusu mila na desturi zetu. Tunaziheshimu na kuzilinda na tunaendelea kuziishi pia. Tukisema kuhusu mila zetu, tunamaanisha zile mila ambazo sio kandamizi. Kwa mfano, huko nyuma kulikuwa na mila iliyotumika ya ukeketaji. Ilitumika kwa mababu na babu zetu pia. Lakini kwa sasa serikali inapiga vita sana masuala ya ukeketaji. Na ukibainika unafanya hivyo, unachukuliwa hatua kali za kisheria. Kumzuia mwanamke kufanya kazi na wakati huo huo huwezi kumhudumia, unadhani ni sawa? Kwani akifanya kazi anapata dhambi gani? Kaka, hukuwahi kwenda maofisini ukakuta wanawake wengi sana wanaofanya kazi?
Wapo wengi sana.
Vipi kama nao waume zao wangesema wabaki nyumbani? Mke wako angeenda hospitali, angezalishwa na nani? Nikuulize Kupe, tangu mke wako ameanza kufanya kazi zake za kila siku, wewe umepata hasara gani?
Hapana. Ila ni baba. Baba kanambia kwamba ni kosa. Kwa hiyo nikiangalia ni babangu mzazi aliyenizaa, alafu pia anazingatia sana mila na desturi za hapa.
Mzee, haya anayoongea mwanao ni sawa?
Na mwanangu naye anashindwa kujiongeza. Zile zilikuwa zama zetu. Akili ya kuambiwa na babake, angechanganya na zake.
Tuna mifano mingi sana ya viongozi wanawake wanaotuongoza. Kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu ni mwanamke. Acheni kuendeleza mila potofu ambazo zinamkandamiza mwanamke. Mwenyekiti, karibu kama una lolote la kuongea na watu wako.
Kiongozi, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Niseme kitu tu, umeongea mengi na kiukweli nimefilisika, sina hata cha kujazia, ila nina swali kwa ndugu zangu. Je, maneno mlioambiwa mmeyaelewa?
Tumeelewa.
Kupe, huna lolote la kuongea?
Kiukweli kuanzia leo hii mimi nimekuwa mpya. Na pia namruhusu mke wangu afanye kazi ya aina yoyote isipokuwa ya haramu tu. Na pia namuomba mke wangu msamaha, anisamehe. Namuomba msamaha baba mkwe pamoja na mama mkwe. Nimekosa, wanisamehe. Nimejifunza kitu kikubwa sana.
Nimekusamehe mume wangu.
Mimi kwa upande wangu nimekusamehe, lakini msamaha wangu nahitaji unipigie magoti hapa, uje mpaka hapa kwa magoti, kwa sababu ulinikosea sana.
Sawa.
Na mimi ni babako. Haya bwana, piga magoti uje hapa. Nataka kusamehewa. Piga magoti bwana.
Mbona wananicheka sasa?
Wewe njoo bwana, mimi ndio nishakwambia mimi ni babako.
Kupe, kuanzia sasa taasisi yetu inampa ubalozi mke wako kwa ajili ya kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na haki sawa katika kata hii, ili kuonyesha ni namna gani wanawake pia tunaweza. Wanaume na wanawake tuna haki ya kufanya kazi ili kupambana na umaskini. Nadhani Kupe umenielewa. Mwenyekiti, asanteni sana. Naomba umpe ushirikiano mkubwa sana atakapokuja kwenye ofisi za serikali.
Nashukuru sana madam.
Asante. Asante sana mzee wangu. Asante sana.
Haya, kwaheri.
Mainda.
Safari njema.
Asante sana.
Asante, karibu sana.
Karibu pia katika ofisi zetu.
Nashukuru sana.
Mwanamke pia tunaweza.
Kabisa kabisa.
Asante sana binti yangu.
Mimi mbona najua kila kitu kuhusu deni la mke wangu. Kwa hiyo ndio maana niko tayari kuwa bega kwa bega ili tulipe deni lenu.
Hey, jamani, shetani akageuka kama malaika.
Muongo huyu, hawezi kutulipa hata 100. Huyu si ndio tulikuwa tunasumbuana naye kila siku? Anataka kusema nini hapa?
Hapana. Yalopita tuyache yalopita, tuangalie yajayo.
Mke wako yuko wapi?
Yupo kazini, anatafuta pesa. Mimi mwenyewe hapa mngewahi, msingenikuta. Muda si mrefu ndo nimerudi.
Njia ya mwongo ni fupi.
Mwenyekiti wangu, tumpe muda.
Usiku wa deni haukawi kucha.
Maraba. Ha? Kumbe usharudi?
Ndiyo, muda tu nilienda kuchota maji.
Hey, sawa.
Halafu baba, leo shule wametangaza kesho kutakuwa kuna kikao cha wazazi saa 4 asubuhi.
Hey. Nitaenda tena, nitawahi kabisa na muda.
Ah, nenda hapo. Kuna chakula nimekuwa nimekuachia na wewe ule.
Tayari nimeshakula.
Ha. Kumbe.
Hapana mume wangu, ndio tunasubiri wananchi wafike ili tuanze kikao chetu. Tayari tuko sehemu husika,
Mbona mmechelewa sana? Au ndo makubaliano yenu?
tuko ndani ya muda kwa sababu kikao kinaanza saa 10 jioni.
Sisi wote ni sawa, tumeumbwa sawa wawili, mwanamke na mwanaume.
Nimemisi sana ugali na mlenda mume wangu.
Basi sawa, ngoja nimtumie Esther arudi afu nimtume sokoni kwenda kuchukulia.
Ulitangulia kuumbwa wewe ni sawa,
Sawa mume wangu.
ila bado wote tuko sawa.
Nilijua unataka kuku.
Hapana.
Mama analia, hana msaada, wote wamemtenga,
Haya, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
yani asikilizwi hata ongee nini. Ukichunguza utakuta ni mila potofu za kizamani ndizo zinazowatesa kina mama, kwamba mwanamke lazima awe chini ya amri, ndizo zinazowatesa kina mama. Mna familia na mna watoto wadogo wanayaona haya, hivi wanajifunza nini? Mna familia na mna watoto wadogo wanayaona haya, hivi wanajifunza nini? Pambana, tokomeza unyanyasaji, maana ni mila za kizamani. Ninaamini mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimuamini ataishangaza dunia. Sikia, mwanamke ni jeshi na anaweza, ukimuamini ataishangaza dunia. Tuwapende, tuwatunze na tuwalinde,